Haleluya, haleluya! Karibu tena katika Injili kupitia social media. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Katana. Karibu tujifunze pamoja, na ujumbe wetu siku ya leo una kichwa kinasema ukitemwa temeka. Nasoma kama ilivyoandikwa kwa Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 9 na ule mstari wa 35. Imeandikwa, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alimwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Yesu alisikia kwamba wamemtoa nje. Huyu mtu ni mtu aliyekuwa amezaliwa kipofu, na alipozaliwa kipofu, Mafarisayo wakataka ya kwamba awaambie na akili waziwazi kwamba Yesu ni mwenye dhambi. Huyu kipofu akakataa, akasema ya kwamba ni mwenye dhambi, mimi sijui, najua neno moja, nalikuwa kipofu, sasa naona. Walipoona huo msimamo wao, Biblia inasema wakamtoa nje, wakamtema. Lakini Biblia yangu inasema Yesu aliposikia wamemtoa nje, ndipo alipomwendea. Yesu hakwenda alipokuwa yuko kule ndani ya sinagogi. Yesu hakwenda, akasubiri wamtoe nje. Nisikilize vizuri, kuna wakati Mungu atakutokea mpaka utakapokubali kutemwa. Nataka nikwambie, ukitemwa temeka, ukipigwa pigika, chukua hatua uondoke. Wapo watu wanateseka, uko mtu unaumia, lakini bado unang'ang'ana, bado unasema nikitoka hapa nitakwenda wapi? Unasema huyu ndo anayeniweka mjini. Ulishatemwa wewe. Ukishaambiwa ondoka, kabla ya kutendewa, kabla ya kutamkwa, mioyo yao ilishakuacha zamani. Mtu anapokufukuza anakuambia ondoka, na wakati mwingine akufukuzaye akwambie toka. Huyu walipomtoa nje, ndipo alipokutana na Yesu. Na wewe ukikubali kutolewa nje, maana kila jambo na wakati wake. Uko wakati wa kukumbatiwa, uko wakati wa kutokukumbatiwa. Wakati wa kutokukumbatiwa ukifika, wakati wa kutemwa ukifika, temeka, shika njia yako uende. Kuna wakati Yesu akawaambia, ninaondoka Yerusalemu, hamtaniona tena mpaka mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wewe endelea kung'ang'ania huko ndani, watu walishakufukuza, mioyo yao haiko pamoja na wewe. Wewe unaendelea kung'ang'ana, lakini wanaheri wanaondoka nje. Yule kipofu alipotolewa nje, ndipo Yesu aliposikia wamemtoa nje akamwendea. Yesu atakapokuona umechukua hatua ya kuondoka mahali hapo panapokuumiza, ya kuondoka kwenye kampuni hilo linalokunyonya, ya kuondoka mahali hapo panaponyonya nguvu yako, panapokulipa kidogo kwa kazi kubwa unayofanya, utakapoondoka, utakapokwenda nje, ndipo utakapokutana na Yesu. Mungu na akubariki katika jina la Yesu. Ukitemwa temeka.